Ujumbe wetu leo unasema siri ya kuishi miaka mingi. Nini kinakujia kwenye akili yako? Yes, watu wengi wanaposikia habari za kuishi miaka mingi, basi kwa haraka wanawaza kula vizuri, sijui kuepuka stress, kufanya mazoezi, kuishi vizuri na watu, kuepuka tabia hatarishi na kadhalika. Na wengine wanaamini ukiwa na pesa utachelewa kufa kwa sababu unapata kila kitu. Of course, wengine wanaamini kumcha Mungu kunaongeza siku za kuishi. Wow, wako vizuri. Lakini kipekee leo Mungu anataka kuzungumza na wewe kutoka kwenye engo nyingine. Anasema hivi, kuishi kwako miaka mingi kutategemea kuheshimu wazazi wako. Baba na mama wana sehemu kubwa kwenye maisha yako. Leo nataka nizungumze na wewe ambaye pengine umewasahau wazazi wako. Wewe umefanikiwa ila wazazi wako wanateseka. Inawezekana walikutelekeza kweli, lakini hao ndio wazazi wako. Haukuomba kuzaliwa nao, lakini Mungu aliona inafaa uzaliwe na hao. Unatamani ungekuwa na wazazi wenye hadhi fulani, lakini hao ndio wako wako. Kweli wanakuaibisha, ni walevi, wagomvi, hawana heshima kijijini au mtaani kwao, ila ndio wazazi wako hao. Kuna neema ya kupata miaka mingi yenye heri duniani katika kuheshimu wazazi. Shetani ameifunga siri hii na anajua ukifunguka hapo utabarikiwa. Anajua utaishi maisha ya amani. Wazazi wana makosa yao, lakini wana upekee wao, wana nafasi yao. Furaha yao ni chachu ya furaha yako pia. Furaha yao ni ufunguo wa baraka za maisha marefu kwako. Wazazi hawahitaji mambo mengi au mambo makubwa sana. Ni heshima yako tu kwao. Waonyeshe upendo, wajali kadiri ya uwezo wako. Usifanye vitu vinavyozidi uwezo wako, kadiri tu ya uwezo wako. Wao wanafurahi unapofanikiwa. Kwa hiyo unaonyesha tu kuwapenda, unaonyesha kuwajali. Fanya hata mpango basi, angalau wapatie bima za afya, wanunulie kitanda, walale sehemu nzuri, mavazi wavae angalau vizuri kadiri ya vile unavyoweza. Lakini leo sina la ziada. Ujumbe wangu ni mfupi tu. Kama unataka miaka mingi, usiwasahau wazazi wako. Kama walikukosea, naomba uwasamehe. Na mimi nakuombea kwa Mungu, kama wewe ndio uliwakosea, akupe nafasi ya wao kukusamehe, upate neema ya kuishi nao vema, ili kuanzia hapo uanze kuishi maisha mapya na wazazi wako. Na Mungu akubariki sana.